Tunakutana hapa kuongea mambo ya kimichezo, lakini pia tunakutana na mashabiki kindakindaki wa timu tofauti tofauti, na leo tuko na Malaika wa Simba hapa. Malaika wa Simba bana, hivi punde taarifa imetoka na kusema kwamba mechi ya Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Dar es Salaam Africans, Simba akiwa mwenyeji, mzigo unapigiwa General Meja Isamuhyo Mbweni, wakati mechi ya kwanza ikichezwa Zanzibar, kwa sababu Young Africans walikuwa mwenyeji. Hiyo kwako imekaaje wewe kama mdau wa michezo na shabiki?
Yani kwanza niseme kitu kimoja kwamba ninawapongeza sana viongozi wa Simba Sports Club kwa kuweza kufanya maamuzi kwamba Simba iende ikacheze katika uwanja wa nyumbani. Simba hatuna ardhi ambayo tunaweza tukacheze tukalingana nayo, lakini ardhi yetu msimu huu tulichagua ni ardhi ya Isamuhyo Meja pale ambaye ni kule Mbweni. Kwa hiyo uwanja wa Mbweni ndio uwanja wetu wa nyumbani. So mechi zetu zote tunazochezea pale Mbweni tunacheza mechi za nyumbani. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona sasa viongozi wa Simba wanakuwa ni waelevu zaidi kwamba ndugu zetu walianza, sisi tunamaliza. Na hii ndiyo tafsiri ya ubaya ubwela. Wakati mwingine haya maneno unakuja kuyajua maana yake sio leo na sio kesho, baada ya miaka kadhaa kupita unakuja kujua tafsiri ya ubaya ubwela. Huu ndio msemo wa Simba Sports Club, ubaya ubwela. Wamedhihirisha kwamba na sisi naye pia tunaweza kufanya hiyo tabia ambayo nyinyi mmeifanya. Kama mliondoa hapa kwa Mkapa ili mjue mtashenyentwa mkapeka Zanzibari, na sisi hiyo kwa Mkapa sasa hivi hatuna imani naye tena. Uwanja ambao hauna ulinzi, uwanja ambao Yanga wanaingia wanapotaka wao. Yaani ule uwanja wa Mkapa Yanga anaingia anapotaka yeye au wao. So Simba tumeona hapana, na sisi hatuna budi mechi yetu kupeleka Isamuhyo kule Jenerali ambaye ni uwanja wa kijeshi, uwanja ambao uliobarikiwa. Hakuna mchawi, hakuna su shehe, hakuna su mchungaji, hakuna su kinyankororo ambaye anayepaswa kuingia katika uwanja ule pale Isamuhyo pale aka tunasema stadium Isamuhyo, Isamuhyo Stadium. Ule uwanja kwanza pale uruhusiwe kwamba wewe kesho mechi yangu unacheza, sio leo unafanya mazoezi, mazoezi ya nini? Kafanya mazoezi huko, njoo siku ya mechi. Hiyo ndio shughuli ya uwanja Isamuhyo Jenerali. Maana ni uwanja uliowekwa kwa ajili ya sheria, sio kuvunja sheria. Kwa hiyo mimi nafurahi sana viongozi wa Simba. Mimi viongozi wa Simba ninawapigia kabisa makofi. Ninawapigia makofi viongozi wa Simba kwa maamuzi ambayo mliyatenda. Ninajua watu wengi sana wataumia sana. Na hawa watu ambao watakaoumia, yeyote atakayeongea vibaya, basi huyo anapaswa kwanza kuchunguzwa akili yake. Na hao ndio watakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanayohujumu klabu ya Simba kama watu wa Simba wataongea vibaya. Kwa sababu Isamuhyo uwanja ambao umejitosheleza, unaingia mashabiki wengi. Kwa hiyo Simba naye bado naye pia tutakusanya pesa nyingi. Kwa hiyo ule uwanja hata ukijaa inabaki robo tu kufikia uwanja wa Benjamin kwa Mkapa. Kwa maana yake bado kwamba Simba hatuna hasara. Sasa nyinyi mtakaoumia, nyinyi nyuma mwiko, nyinyi mlianza kwenda Zanzibar mkatoa sare, mkiumia zaidi, mkiona inawauma zaidi, mkiona inawauma zaidi, mkiwa kama mnaona inawauma zaidi, mwakani msimu ukianza mechi yenu pelekeni Rwanda, na sisi mlipo na sisi tupo. Yaani hapa ndo mwendo huu, ukitoa mguu sisi tunaweka mguu, ukiweka mguu sisi tunatoa mguu. Ukizoea kula sana vya watu na vyako subiri, lazima vitaliwa. Sasa nimetaka kula tu vya watu. Najua kuna watu watajonga. Sasa ule uwanja wa Benjamin kwa Mkapa utatumika kwa ajili ya mechi za kimataifa tu, lakini mechi inahusiana na Simba na Yanga hatutumii tena uwanja wa Benjamin kwa Mkapa ambao Benjamin Stadium. Ule tutautumia mechi za kimataifa finishing, lakini sio mechi ya Simba na Yanga. Twendeni Isamuhyo. Mimi niseme viongozi wa Simba na wapa saluti kabisa. Shikamoo. Shikamoo. Shikamoo magoli. Shikamoo magoli. Shikamoo magoli. Na mheshimiwa tajiri mwekezaji mkubwa yuko bali maamuzi yako Mo Dewji. Shikamoo Mo Dewji. Shikamoo. Umefanya maamuzi ya kishujaa. Hayo ndio shujaa yote lazima, ili apatikane shujaa lazima ufanye maamuzi magumu.
Wengi watalia, lakini neema itapatikana.
Wengi wanasema kwamba bado hiyo ni uwanja tu umetangazwa. Mashabiki wa Simba sijui ikiwemo na wewe mmoja wapo unakubaliana na hili kwamba ubaya uwe ubwela, Isamuyo kuingia iwe 30,000 kama walivyofanyiwa wao kule na Azam, yani wanafanya ubaya ubwela, wapo tayari kulipa 30,000. Wewe unaionaje hii?
Sasa kwenye masuala ya viingilio, viingilio maana yake tunazungumzia ni kipato. Na kipato, klabu yetu ya Simba watu nao pia hawajalingana kwenye vipato. So hatuwezi kulinganisha mchezo wa vipato.
Wao wamesema wako tayari kulipa,
Sawa. Yaani ni kweli hata mimi ninaweza nikalipa, lakini kuna mwingine hana uwezo wa kulipa na ana shilingi 10,000. Sawa. Na anatamani kuangalia mpira, ni wajibu wake. Sawa. Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda shilingi 10,000 akaangalia Simba akienda pale Isamuyo. So mimi niwaombe tu kama swala la viingilio ikianzia 10,000 na kuendelea ni simple sana.
kwa hamtaki kulipa kisasi cha kiingilio bado.
Na no. Sisi tuna kisasi cha kuweza kumkaanga. Tunataka tumkaange samaki wetu ili apate kukauka. Kwa hiyo sisi kisasi chetu wengi walisema samaki mkunje angali mbichi. Sisi tunataka tumkunje Yanga akiwa mkavu. Yaani mkavu tumkunje. Hataki kumkunja akiwa mbichi. Huo bichi kwamba tukimkunja bichi tutakuwa tukimshika anateleza. Sisi tunataka tumkunje akiwa amekauka. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulipiza kisasi cha kiingilio kwa sababu ile mechi sio mechi ya Yanga. Ile mechi ni mechi ya Azam FC. Sawa? Kwa hiyo Azam FC wanajiweza na walifanya hivi kwa sababu na pia kwa hata uwanja. Sawa? Mliona walifanya bei kubwa, lakini mwisho wa siku uwanja pia ulijaa. Watu na pia wengi walibaki nje. Kwa sababu ya nini? Na uwanja mzima ulijaa Simba. Azam walichukua tu wanafunzi wa darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, wameenda kuwazoa. Azam wamewachukua wale yani wafanyakazi wao wa viwandani, sawa, wamevaa jezi za Azam zio, wameingia mle bure. Lakini si yani kwamba ili mradi ionekane na wao na pia na watu.
Makusudi.
Lakini Simba sisi tukawaambia nini, bado sisi tunaingia na pesa na lazima tutakusanya uwanja, robo tatu ya uwanja tulikuwa ni wetu. Na ni kweli robo tatu ya ule uwanja ulikuwa ni wa Simba Sports Club. Na bado watu wengine wa Simba hawakuingia. Kwa hiyo maana yake nini? Simba hata kama wakisema kiingilio 30,000 tutaingia. Ila mimi naangalia kesho yetu kwamba naangalia maslahi mapana ya klabu ya Simba. Tukiwakomoa kwa hivi, sawa, msimu unaisha tuna jezi.
Ndio.
Yes.
Mimi nipende kukushukuru sana ndugu yangu Malaika.
Asante sana.